Naitwa Elizabeth Moses, natokea Moshi naelekea Dar es Salaam. Lakini usafiri kwa kweli sio mzuri sana. Kwanza nauli ipo juu sana. Imekuja Costa hapa ni shilingi 33,000. Alafu naambiwa begi yako uishikilie. Ni kitu ambayo haiwezekani. Kama hapa na watoto na mizigo, kwa hiyo nimeshinda. Yaani hapa nipo sijui nitaenda saa ngapi, wala nitarudi nyumbani au nitaelekea wapi. Tiketi bado sijatafuta. Labda kama nifanye booking ya kesho, labda nifanye ya kesho. Serikali tuangalie, yani tuangalie sana kuhusu swala la usafiri, kwa sababu magari kama ni mengi, lakini mbona hayaonekani stendi? Na pia nauli ipo juu sana. Unaambiwa eti Costa shilingi 33,000. Sema kweli mimi nauli hiyo nimeshindwa kutoa 33,000, yani sina.
Naitwa Mfaume Bakari, ni ajenti wa Skyline na Lacrome katika kituo cha Moshi mjini. Hali ya biashara ni nzuri kwa matajiri kwa sababu abiria ni wengi sana. Kama serikali, gari zilizokuwa zinaweza kutoa kibali ziwape kibali ili waweze kusafirisha watu. Wanapata shida sana, wamama na watoto wanateseka sana hapa Moshi kwa sababu gari ni hamna. Watoto wanatakiwa waende makazini, watoto wanatakiwa wafanye nini? Au semaje ndugu yangu?
Ni kweli, na gari limebukiniwa mpaka wiki ijayo hamna magari.
Ndio. Booking zao mpaka labda Jumatatu unaweza kupata booking ya Jumatatu. Kuanzia leo kwenda kuendelea hamna booking ya gari yoyote za Mwanza wala za Dar es Salaam.
Majina yangu naitwa Titus Sambaye. Tumekuja kwenye sherehe, tuna siku ya tatu usafiri umekwama hapa. Na mpaka sasa kila basi unalogusa bei inakuwa juu, tumeshindwa. Wanasema mpaka tarehe 7 na sasa tumekwama, watu wamekaa hapa hawana pa kwenda, tunashindwa kwa kweli. Hatuna jinsi kwa sababu magari yote kila unayouliza gari zimejaa. Wanatuambia mpaka tarehe 7, wengine tarehe 5. Unaporudi kuja kuonana na ndugu zako mwezi wa 12 ni furaha pia. Ila tatizo sasa usafiri ndio unatupa shida wakati wa kurudi. Wanapata raha wale wanaokuja na magari yao peke yao. Lakini sisi ambao tunakuwa tuna magari tunateseka kwa kweli. Serikali kwa kweli watusaidia hali ya usafiri. Tunapotaka kurudi na kuja tunapata shida kwa sababu kuna watu hapa wanatoka vijijini Rombo, wanatoka Sanya. Sasa hawezi kurudi Sanya tena, inabidi akae hapa hapa stendi, itakuwa ni hatari kwao na usalama unakuwa shida rangu. Lakini na uhakika leo ni siku, kwa sababu nina ndugu yangu kila jioni nalala hapa, lakini bado usafiri ni vile vile. Sasa wale wanaokosa kabisa wanalala stendi, inakuwa shida.
Kwa kweli hali ya usafiri ni ngumu sana. Kama unavyoona abiria tuko wengi sana, tulikuwa tunatarajia tusafiri lakini tumeshindwa kutokana na kwamba magari hakuna, ni machache sana. Hivi nimezunguka hapa nataka nikate tiketi tangu juzi mpaka leo, lakini bado hali ni ngumu na nimeshindwa. Na sijui nitasafiri lini.